Hello my beautiful people, it's another day hapa Ayo TV nikikuletea updates za ENT. Kufuatia kauli iliyotolewa na maafisa polisi wa jijini Lagos nchini Nigeria kuhusiana na taarifa za kifo cha mtoto wa star maarufu nchini humo Davido, ambapo alisema ya kwamba wafanyakazi wa ndani wafikiao 9 walizuiliwa katika kituo cha polisi kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano, huku akisema kuwa wanapitia kamera zile za CCTV zilizowekwa nyumbani kwa star huyo ili kupata taarifa zaidi kwa ajili ya uchunguzi. Wakisema kuwa mwili wa mtoto huyo aliyekuwa na umri wa miaka 3 kwa sasa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku wakiendelea kuwasiliana na wazazi wa marehemu. So mastaa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii hususan Twitter pamoja na Instagram wameendelea kutuma salamu za rambirambi wakionyesha kuguswa na kifo cha baby boy huyo, na huku wakimfariji Davido pamoja na familia yake. Kwa hapa Bongo, mbali na Zamaradi, superstar ALIKIBA kupitia Twitter ametuma salamu zake za rambirambi akiandika, "The heaviest coffins are the small ones. May Allah give all the strength to Davido and his family. Being a father is an unexplainable blessing, and losing a child is an unbearable pain that no one should ever experience in their lives. My family and I, including your Tanzanian fans, are extending our deepest condolences and prayers." Akamtag Davido pale, ambapo amemaanisha majeneza mazito kupita yote ni yale madogo. Na muomba Mwenyezi Mungu ampatie nguvu Davido pamoja na familia yake. Kuwa baba ni baraka isiyoelezeka, na kitendo cha kumpoteza mtoto ni maumivu makali ambayo sio rahisi kuyastahimili, na hakuna mtu anayepaswa kuyapitia maishani mwake. Alihitimisha kwa kusema, mimi pamoja na familia yangu na mashabiki zako kutokea Tanzania tunatuma salamu za rambirambi na maombi. May the soul of David Ifeanyi Adeleke rest in peace. Amen.